Tena Wangoi. Ninaendelea kumshukuru Benson kwa sababu kweli alifanya chaguo la kunichagua mimi. Namshukuru. Kila ambacho namuomba, sisi tuendelee kupendana kama kitambo. Tumetoka mbali. Bwana Afanika, sisi tumetoka mbali by the way. Tulianzana 207 nikiwa class 7, huyu akiwa ndiye anaenda kufanya form 4.
Hadi saa hizi.
Hapo hapo ilipopatikana.
Bila shaka basi jinsi ambavyo unaviona jamaa wetu hapa, basi leo ni siku yake na tuliweza kufika mapema zaidi akiwa anavalishwa manguo na jamaa mmoja hapo mwenye ambaye anajulikana kama vile best man wake. Mpenzi mtazamaji, kumbuke kwamba basi siku yenye ambayo watu wamekuwa wakingojea, watu wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano kutoka upande wa Mombasa, kuna wenye wametoka upande wa Kisii kule Nyamira, wengine wametoka upande wa hata Machakos. Mpenzi mtazamaji, kumbuke kwamba basi siku hii ya leo huenda itakumbukwa kwamba ni siku yake ya kuhakikisha kwamba basi ameweza kufanya harusi. Kuna wageni wamealikwa wengi tena zaidi kutoka maeneo mbalimbali. Bila shaka basi tutakapoelekea kule uwanjani, basi tutawapata watu wengi zaidi kama vile Raila Amolo Odinga ameweza kualikwa katika eneo lile, akina Kalonzo Musyoka wako katika eneo lile. Mpenzi mtazamaji, je, ningependa nikakuulize maswali mawili ili ukaweze kutuambia, je, unasikiaje sasa siku hii hapa yenye ambayo umekuwa ukingojelea kwa siku mingi zaidi?
Mimi langu ni kushukuru Mungu kwanza kwa hili siku ambaye tulikuwa tumengoja na limefika.
Aha. Aha. Mhm.
So mimi kwa moyo wangu niko na furaha na nashukuru Mola kwa ajili ya kupanga na siku ikakuwa nzuri.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo mimi langu ni kushukuru na niko furaha kuona watu wengi kutoka eneo mbalimbali, na unaona niko na bestman wangu hapa ambaye ananishughulikia kwa njia iliyo nzuri ili hiyo sherehe iweze kupamba.
Mhm. Mhm. Aha. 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 Ningependa pia yeye akaweze kuzungumza kitu kimoja. Karibu sana kwa jina, ukajitambulishe tena zaidi. Ilikuwa uamuzi wako ama ni pendekezo la nani?
Ilikuwa uamuzi wetu zote, tuliamua zote.
Mhm. Haya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, hapa tuko kwa nyumba ya Bena na tutakapoelekea kule nje basi tutaweza kuwaletea moja kwa moja, na vile vile basi hapa niko na vijana jinsi ambavyo naviona wameng'ara vizuri tena zaidi. Ningependa wakaweze kuongea kitu kimoja, kwa sababu pia wao wanasema kwamba wako ndani ndani kabisa. Unaitwa nani?
Amos.
Amos, leo ni siku gani? Unakumbuka leo ni siku gani? Wewe unaitwa nani?
Emmanuel.
Emmanuel. Leo ni nini inafanyika katika nyumba yenu? Ni harusi. Na wewe unaitwa nani?
Kela.
Na wewe?
Nehemia.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, itakuwa vizuri zaidi. Naona watu wanaendelea kuingia maridadi tena zaidi. Kuna kijana mwingine hapa ningependa pia yeye akaweze kusema jina lake asije akafungiwa nje. Unaitwa nani?
Fabi.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, tutakuelekeza moja kwa moja kutoka hapa upande wa Chokaa kwa mmoja wetu anayejulikana kama vile Ben. Cut. Unajua kukat?
Hapa vizuri.
Kwa hivyo mumeleta saga chisaga kutoka Kisii.
Tulileta nsaga, matoke na viazi pamoja, tulileta ile chakula ile ya Kisii inaitwa nsaga na ile vitu vingine kama avocado na vingine.
Kuna wengine igabono notora no munyanyangi Ben noara noare na babo mwabo na mama mwabo nere noare iga iga no barochenjera bamesete barure Gusii na Ben buna batebire barire obosontoto barire chinsaga chiri baretete koru Gusii naki bono korakwana ngese eria tomongi.
Ase erieta Isabella Nyaboke Masia.
Aha. Mhm.
Mbuya mono tokoirania Nyasaye ng'a mbuya mono, ase atorendire korwa twa omwana oyo achagete omoroberi bwa enyangi, otosesenirie, otorusirie korwa reserve otorentire etown. Atokoiraneria Nyasaye oito ng'a mbuya mono, naende tokomoakera ng'a mbuya mono naende agenderere iga, na abana bande nabarabwo barigererie omotindo oyo nabarabwo babwati iga, bono togotebi ng'a mbuya mono ase ogocha gokwana naintwe twakwanire korwa ase etibi ase rikondo ta naintwe twairaneirie mbuya mono, eh.
Okay. Ndio leta mong'ina.
Ene TV.
Inche nkorokwa Maria Nyanchama, omong'ina bwa Ondari korwa Bosiango, Bogichora. Oyo bono na omochokoro one ondetire aiga Nairobi, ntana gocha Nairobi bono narorire Nairobi.
Oyo kwandigereria baro ninche. Eigo.
Kwanya gocha ene ritigo ritang'ani.
Eh.
Bono naki igwete ekero ore na omwana
Korwa toka ense.
Inde na omogoko, aye omogoko omonene sana nyigwete buya.
okoreta ta. Okay, buna mwaigete mokanyora obosontoto chi embori gusii mwaruseti gose mwanyorete iga?
Aye, yaya nanyorete andeteire aiga ang'e nkona koragera okoragera gwoka, eh ngogete.
Bono naki igwete mware are kobatiga moirane omwaka omoyia gose naki?
Yaya intwe togocha gotimoka na abang'ina tore, mambia togende, aya.
Okay. Aye bono naye omonyanyangi.
Ninche.
Bono naki ogotebia abang'ina aba barure kwarusirie abanto Gusii kwabaikirie iga kwabarosirie amagoro, naki okobatebia?
Ehe. Ritang'ani nonkobairaneria ng'a mbuya mono, naende mbuya mono ekiagera baikire aa, oroche omong'ina oyo aikire Nairobi. Omong'ina oyo akoyeroka Nairobi, otemire sana ase ogoika. So omong'ina mbuya mono, na inche nonde aa, nkobakorinde omwaka oyo mbaigori omwaka omonyia na mokoba mpaka omwaka oere, tochake omwaka oere. Igo tosieke omwaka momanye kogenda. Na omong'ina asika sese, nere na omong'ina asika sese. Nere omong'ina mwamorora amaiso buya,
Nere tiga arakwana.
Tiga asioke. Bono intwe twatebire asanti, omwana oyo na omwana omuya, naende otosendire twaikire aa.
asioke.
Tware goteba ng'a Nyasaye abaseseni naende abarae, ekiagera na baria abasani baria baminto bachire aa, nabarabwo bagende enchera engiya naende toike, emambia eyemo abasani aba baito naende oyo Bena, naende oyonde ankia bacha bache gotorora, ekiagera igo twabaseta twagokire, tore na omogoko omonene. Bono twateba tobatigere.
Twatebire Nyasaye amosesenie, twagokire mono, korwa Gusii goika iga iga, buna goetera ase eng'encho ya omwana oyo naintwe twaikire Nairobi twatarire, twagokire naende twarageire mono, twabeire na omogoko ti Nyasaye abasesenie, na abande twabasabire na Nyasaye abasesenie nabarabwo bakore omotindo oyo, egere nabarabwo batorete iga iga twagokire gocha twarwa Gusii iga reserve, twaikire etown aa, ti Nyasaye amosesenie na abande bakore egesambo eke iga, oyo na omogoko omonene, eh.
Egento nkere kere aa.
Haya, kutoka hapa basi, mpenzi mtazamaji, tumekuwa na wazazi na hata tumekuwa na shosho na wageni kutoka maeneo mbalimbali. Bila shaka hapa basi na bila shaka basi tulipofika katika eneo hilo basi tulikutana na wamama wa kwaya kutoka kanisa la SDA Bosiango South. Mpenzi mtazamaji, ni wamama wenye ambao wamekula vizuri tena zaidi na wameweza kufika kutoka eneo la Kisii kuja kushuhudia harusi hiyo ya mwenzetu kutoka eneo la Nyamira pale. Mpenzi mtazamaji, je, unaitwa nani kwa jina?
Naitwa Melen Nyanchera Momanyi.
Melen Nyanjera Momanyi. Katika kwaya hii basi mumeifanya kwa muda mgani?
Tumeifanya karibu miaka 15 hivi.
Zaidi ya miaka 15. Je, mumerekodi nyimbo zenyu katika kwaya hii?
Ndio.
Mko na nyimbo kama ngapi zenyu zenye ambazo nyinyi wenyewe ndio mumerekodi?
Tumefika volume 4.
Mumefika volume 4. Bila shaka basi leo ukumbuke kwamba ni siku ya harusi ya mwenzetu anayejulikana kama vile Ben Masira. Je, nyinyi mulialikwa ama mulitaka kutembea tu?
Tulialikwa.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji wa Afanick TV wanasema kwamba waliweza kualikwa kutoka eneo la Kisii. Je, mumewahi kuja tena katika upande wa Nairobi kuliko siku hii ya leo?
Tulikuja South B.
Je, ni changamoto gani mumeweza kupitia kutoka safari kule Kisii hadi Nairobi, kutoka Nairobi hadi hapa katika boma hii? Ni changamoto gani ambayo mmeweza kupitia?
Mambo ya transport tu. Lakini mambo mengine ilikuwa sawa.
Bila shaka basi ningependa mwingine pia yeye akaweze kuongea hapa.
Kwa sababu bila shaka basi wameweza kusafiri kutoka upande wa Kisii. Unajiita nani mama?
Mimi naitwa Yulesta Mokeira Ogeto.
Mokeira Ogeto. Bila shaka basi katika kwaya hii mumekuwa mkifanya moja kwa moja. Je, umesema kwamba mumerekod hadi volume 4. Je, unaweza kumbuka nyimbo kama hata moja tu yenye ambayo umeweza kurekod?
Nakumbuka.
Ningependa mkaweze kutuimbia wimbo moja yenye na ambayo nyinyi mnapenda mkiwa kwa pamoja, yenye na ambayo umeweza kurekod. Wanaendelea kujipanga, mpenzi mtazamaji, ni wamama wenye ambao wamefanya bidii. Ukumbuke kwamba wametoka eneo la Kisii, wakatoka eneo la Kisii wakafika Nairobi, wakafika katika upande wa Nairobi, wakafika katika upande wa Chokaa. Na walipofika upande wa Chokaa wakaingia ndani. Hivi sasa basi wako kwa boma ya Ben. Mko sawa? Mnaweza imba huo wimbo? Haya, bila shaka basi wacha wakaweze kutuimbia kidogo tu.
Tutafanya mambo yote kupitia kwako Mungu, maana wewe Mwokozi watutia nguvu. Hakuna chochote kwako ambacho ni kigumu, utarahisisha yote tufike nyumbani. Tutafanya mambo yote kupitia kwako Mungu, maana wewe Mwokozi watutia nguvu. Hakuna chochote kwako ambacho ni kigumu, utarahisisha yote tufike nyumbani. Milima na mabonde, wewe Yesu umetuongoza. Wewe ni Mungu wetu milele hata milele.
Sawa, mpenzi mtazamaji, kumbuke kwamba hiyo ni Bosiango South kutoka upande wa Kisii. Jinsi ambavyo umesikia kwamba wameweza kuimba vizuri tena zaidi. Ningependa iwapo basi umefurahishwa na wimbo huo wao, sijui wanaweza tuambia mahali penye ambapo wimbo zao ziko, maybe katika upande wa YouTube ama mahali popote pale, basi unaweza tafuta wimbo huo na ukaweze kufurahishwa nao na hiyo wimbo. Wimbo wenyu iko katika upande gani?
Iko YouTube. Na tunaendelea kupanga, kila mtu utasapata hata kwa Sikiza Tune.
Na je, katika upande wa YouTube mnajiita aje?
Bosiango South SDA Church.
Bosiango SDA Church Choir kutoka upande wa Kisii. Vile vile basi ni Nyamira County.
Wa Nyamira. Nyamira County.
Vile vile niko na mzee wangu hapo, basi pia yeye ningependa akaweze kujitambulisha kwa vile ameweza kupatikana katikati ya wamama wenye ambao wameweza kutoka upande wa Nyamira. Je, unajiita aje mzee?
Thomas Johnson. Yes.
Onsom Thomas. Umekuwa kwa hii kwaya kwa muda mgani?
Miaka 15.
Umekuwa kwa hii kwaya kwa miaka 15. Je, ni wewe peke yako mwanaume ama kuna wengine wenye ambao hawajaweza kufika?
Tuko 8.
Mko wanaume 8.
Yeah.
Hiyo ni vizuri zaidi.
Yeah.
Je, katika harusi hii ungeweza kuambia Ben namna gani?
Yaani sasa hii ndio siku yake, tumekuwa tukimtarajia afanye harusi. Na sasa kama anaifanya leo, tunamshukuru kwa hiyo mambo. Yeah, amefanya vizuri sasa.
Kwa hivyo nyinyi mumetoka eneo la Nyamira pale.
Yeah, Nyamira Conference, Nyamira County. Ndio.
Je, Hizo nyimbo zenyu, hebu elezea watazamaji wakaweze kujua mahali ambapo ziko katika upande wa YouTube, useme jina ya YouTube yenyu jinsi ambavyo inaitwa ili wakaweze kuwatafuta.
Pande ya Busiango. Yeah, wanaweza tu tune Busiango South SDA Church, wataweza pata nyimbo zetu hapo, na zingine sasa zinaendelea kuwekwa kwa Sikiza Tune, watatupata huko. Yeah, siko tu hapo, nyimbo zote ziko hapo. Yeah.
Bila shaka basi hawa ni waimbaji kutoka upande wa Nyamira pale. Basi jinsi ambavyo umesikia ni watu wenye ambao wamejipanga vizuri tena zaidi. Iwapo basi uko na harusi, uko na sherehe yote ile, basi watafute katika upande wa YouTube na wewe basi hautaweza kuaibishwa siku yenye ambao utakuwa na sherehe yako. Kutoka hapa basi, jina langu ni Enock Atei. Mungu azidi kuwa nanyi.
Amen.
Na intwe batotigere omogoko togende.
Aya, mbuya mono mono.
Yeah, asante.
Bwana naye watigaire.
Ninche natigaire.
Bwana bwana.
Na inche tiga ntebe ng'iraneri ng'a mbuya mono ase omwana Benson Onkeo, ase ogotorenta omochie oyo Nairobi, gocha gosudia enyangi yaye eywo bagokora na omwanchi oye Sena. Na egesio ekenene, naende tokoiraneria Nyasaye mbuya mono, anyare kworokia enchera eye.
Basi tulipofika katika kupamba gari, basi niko na wasichana warembo hapa, basi wamekuwa wakifanya kazi hiyo kwa.
Kwa muda zaidi. Bila shaka basi jinsi ambavyo unavyoona ni gari mzuri tena zaidi, jinsi ambavyo unavyoona wameweza kujipanga vizuri tena zaidi. Ningependa wakajitambulishe kwa jina kwanza kabisa, kisha baadaye watuambie jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya kazi hii.
Sasa ni nini nimekuwa mkono?
Jitambulishe kwa jina.
Emma.
Unajulikana kama vile Emma. Emma, hii kazi ulijifunza, ulifunzwa ama umekuwa ukifanya namna gani?
Msaidizi wangu.
Nilifunzwa na msaidizi wangu.
Bila shaka basi Emma anasema kwamba alifunzwa na msaidizi wake. Kwa hivyo bila shaka basi ni kazi mzuri tena zaidi. Jina?
Naitwa Moraa. Mi ndo nilikuwa event decorator wa hii event. I was like, tuseme it's something like nurturing my talent. It's my passion, like being a decorator. Yeah.
So umefanya kwa muda gani?
Like sijafanya kwa muda but naipenda. I like making creativity out of these ribbon things, these things, like I
Unaipenda?
Ndaja.
enjoy doing it. Yeah.
Na je, kwa mfano basi hivi sasa kuna watu watakuona kwa mtandao pale na wakihitaji uende kuwafanyia kazi ya decoration, wanaweza kupata upande gani?
Sasa hivi si okay. First of all, I'm not skilled. I'm trying. Yeah. Maybe something like maybe somebody support me and fundisha how to do it. For now I'm trying. Like something like that.
So Moraa bila shaka basi anaomba kwamba iwapo basi kuna mtu anaweza jitolea akamfunze ili akaweze kuwa na ubunifu zaidi, itakuwa bora zaidi. Je, katika harusi ya mwenzetu unasema nini sasa kuhusu hii harusi?
Hii harusi tunaitakia mema. Sisi wote tumejipanga kuifanya siku hii ikuwe siku bora na siku ya kupendeza sana. Yeah.
Vile vile basi hapa niko na ndugu yangu hapa pia, ningependa akaweze kujitambulisha kwa jina kisha atuambie lengo ako nalo kwa siku ya leo.
Asante sana kwa majina, naitwa Moses Asuga. Mimi ni msaidizi wa mwenzetu Moraa. Tulisema tumsaidie tu kudecorate the Pradis vehicle. Sasa tumefurahia sana kwa hii siku, tulikuwa tumeingoja hamu na gamu sana. Tumefurahia sana kuona watu wamekuja kwa wingi na ni furaha tele tele kuona kusherekea na wako na furaha bwata kabisa. Nimefurahia sana na nimeshukuru sana kwa kufika siku ya leo. Asante sana.
Kwa hivyo harusi tunayo.
Tunayo harusi.
Bila shaka basi ningependa tukaweze kuelekea katika eneo lile la juu bila shaka basi. Haya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, ilipofika ni wakati wa kutoa Ben kwa nyumba, tuelekee moja kwa moja hadi mahali pale mke wake alipo. Jinsi ambavyo unavyoona ni watu wenye wameng'ara vizuri tena zaidi. Ningependa wakaweze kupiga vigelegele, wakaweze kupiga hata shangwe, wakionyesha kwamba walikuwa wanamngojea Ben kwa hamu na gamu.
Yes, control, make sure that.
Baada ya bwana harusi kufika katika eneo hilo, walianza kukula. Nataka uangalie jinsi ambavyo wanavyokula vizuri tena zaidi. Ukumbuke kwamba ni chakula chenye na ambacho kiliweza kuandaliwa vizuri tena zaidi. Ukiangalia mpenzi mtazamaji, ni wakati ambapo bwana harusi anavyokula akingoja bibi harusi atoke mahali penye na ambapo yuko. Mpenzi mtazamaji.
Tosha. Poa sana mama. Niko poa. Uko?
Mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo nilivyokuambia kule tulipokuwa na Ben pale kwake nyumbani, nilikwambia kwamba tunaendea bibi harusi, na bila shaka basi tuliweza kufika mahali penye ambapo kulikuwa na bibi harusi na tuko naye hapa. Sijui kama mnamuona, lakini ningependa akaweze kuongea jina lake ili akaweze kutuambia siku yenye ambayo amekuwa akingoja timia. Je, unaitwa nani mama?
Jina langu naitwa Zena Wangoi. Namshukuru Mungu kweli kwa kuwa anaendelea kuitimiza siku hii, na pia mimi langu ni kumwachia tu atimize hadi tamati.
Hii siku mmekuwa mkingojea sana. Kuna watu wametoka maeneo mbalimbali na huenda utawakuta wengine pale nje. Unawaambia nini wenye wametoka safari mbalimbali?
Kuwashukuru kwa sababu kweli wamejitahidi, wamejitolea, wametupa, yani wametuonyesha ile upendo wa hali ya juu. Mimi langu ni kuambia asante, Mungu awabariki.
Aya, bila shaka basi huyu ni bibi harusi na ameweza kuongea yale yenye ambayo aliyokuwa nayo. Mungu azidi kuwa nanyi. Mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo nilivyokuambia kule tulipokuwa na Ben pale kwake nyumbani, nilikwambia kwamba tunaendea bibi harusi, na bila shaka basi tuliweza kufika mahali penye ambapo kulikuwa na bibi harusi na tuko naye hapa. Sijui kama mnamuona, lakini ningependa akaweze kuongea jina lake ili akaweze kutuambia siku yenye ambayo amekuwa akingoja kwa hamu na ghamu imeweza kutimia. Je, unaitwa nani mama?
Jina langu naitwa Zena Wangoi. Namshukuru Mungu kweli kwa kuwa anaendelea kuitimiza siku hii, na pia mimi langu ni kumwachia tu atimize hadi tamati.
Hii siku mmekuwa mkingojea sana. Kuna watu wametoka maeneo mbalimbali na huenda utawakuta wengine pale nje. Unawaambia nini wenye wametoka safari mbalimbali?
Kuwashukuru kwa sababu kweli wamejitahidi, wamejitolea, wametupa, yani wametuonyesha ile upendo wa hali ya juu. Mimi langu ni kuambia asante, Mungu awabariki.
Aya, bila shaka basi huyu ni bibi harusi na ameweza kuongea yale yenye ambayo aliyokuwa nayo. Mungu azidi kuwa nanyi.
Sasa ni wakati wa bibi harusi kutoka kwa chumba alichokuwa anakaa akiwa anamngoja bwana harusi moja kwa moja hadi kwa gari lake ili wakaweze kuelekea moja kwa moja hadi kanisa la SDA pale Chokaa, mahali penye ambapo harusi hiyo huenda itaweza kushikanishwa vizuri tena zaidi. Jinsi ambavyo unavyoona mpenzi mtazamaji, wameweza kurembeka zaidi. Ni siku iliyokuwa ya furaha zaidi, siku ya kupendeza zaidi. Ukumbuke kwamba basi siku hii ilikuwa imengojelewa zaidi. Bibi harusi anaingizwa kwa hiyo gari yake. Hilo ndilo gari ambalo linambeba moja kwa moja kutoka Zibali kule hadi upande wa Chokaa. Security pia wako sawa kabisa, wanahakikisha kwamba bibi harusi ameweza kuingia maridadi zaidi, maridadi zaidi, ameweza kuingia. Nataka uangalie mtazamaji, ya huyo ni bibi harusi akiwa na best lady hapo. Ya security wanahakikisha kwamba Young akiwa anaongoza kitengo cha security katika eneo hilo. Kumbuke kwamba basi ni siku ya furaha tena zaidi. Sami ndiye aliyekuwa anasimamia katika upande wa transportation vizuri tena zaidi. Samia amefanya kazi mzuri zaidi, akahakikisha kwamba bibi harusi amepata gari, bwana harusi amepata gari, wale watu wote security wote pia wameweza kupata gari vizuri tena zaidi. Wameanza kujipanga hapo sasa ili wakaweze kuelekea moja kwa moja hadi upande wa Chokaa, mahali penye ambapo watu wengi wameweza kuwa wanawasubiri kwa ajili ya siku hiyo. Kumbuke kwamba basi hapa tuko katika upande wa Zibali kule upande wa Ruai, mpenzi mtazamaji, mahali penye ambapo bibi harusi alipokuwa. Huyo ni bwana harusi, hilo ndilo gari lake. Ameweza kuambiwa kwamba akaweze kujipanga wa kwanza. Security iko tight kabisa, vizuri tena zaidi hapo, mpenzi mtazamaji, kila mmoja ameweza kuambiwa aweze kuingia katika gari lake moja kwa moja ili wakaweze kuelekea katika upande wa Chokaa. Ukumbuke kwamba basi tarehe 12 mwezi wa 12 ndiyo siku yenye na ambayo bibi harusi aliweza kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 12. Basi safari ilianza Moja kwa moja kutoka Zibali, mahali penye ambapo bibi harusi alipokuwa. Huyo ni mchungaji. Mchungaji ameweza kuwa wa kwanza. Hiyo ni gari yake, ili akaweze kuenda kupangilia mipango jinsi ambavyo ataweza kushikanisha harusi hiyo. Hiyo ni gari ya mchungaji na ambaye ataweza kutongoza katika harusi hiyo. Mpenzi mtazamaji, hapo tuko katika upande wa Bantu pale tunaelekea Halgam. Mpenzi mtazamaji, wana bodaboda hawakuachwa nyuma, vile vile waliweza kutuongoza moja kwa moja. Kumbuka kwamba basi pikipiki hizo zote zilikuwa zimebeba wanahabari na vile vile watu wa kukava hiyo harusi. Mpenzi mtazamaji, ilikuwa siku kubwa tena zaidi, ukiangalia jinsi ambavyo bwana harusi, bibi harusi, majirani, marafiki na pia wazazi waliweza kufika katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba bibi harusi ameweza kuletwa vizuri tena zaidi. Hapo tunaelekea pale Shujaa, hapo tunaelekea Shujaa kule kwa Mastima. Hapo hiyo ni shule ya City Rose. Tunaelekea mpenzi mtazamaji katika upande wa Chokaa maridadi tena zaidi. Ya tuko vizuri zaidi. Hiyo ni gari ya bwana harusi ikiwa inakuja maridadi tena zaidi. Ni siku kubwa, siku kubwa zaidi. Tuliweza kufika katika upande wa Chokaa hapo Karau stage, tunaweza kuingia moja kwa moja kuelekea katika kanisa la SDA, mahali penye na ambapo basi harusi hiyo inaenda kushikanishwa vizuri tena zaidi. Hapo basi kulikuwa na jamu kidogo ya wanaelekezwa jinsi ambavyo wataenda vizuri zaidi. Wana bodaboda, asante sana kwa kazi yenu mzuri. Asante sana security people for what you are doing, ya wakiongozwa na Young vizuri zaidi. Wanaweza kufika katika eneo hilo la kuingilia mahali penye ambapo harusi hiyo inaenda kushikanishwa maridadi tena zaidi. Josephat aliweza kuwa katika uongozaji wa wanabodaboda katika eneo hilo. Hapo sasa tunaelekea hapo, kuna hoteli fulani hapo inaitwa ya Linet Hoteli. Ni hoteli kubwa zaidi Chokaa. Iwapo basi uko njaa, fika katika Karau stage, uliza hoteli ya Linet, utakula matoke, saga, maziwa mala. Hoteli ndio hiyo, nataka kukuonyesha hoteli ndio hiyo. Basi mpenzi mtazamaji, ya Linet Hoteli. Hapo basi tunaelekea mdogo mdogo katika eneo la kanisa ambapo harusi inaenda kushikanishwa. Kumbuka kwamba basi mchungaji aliomba pale, akaweza kuruhusu safari ikaanze, kisha yeye akatangulia kwa kanisa. Basi tunampata yeye ndiye anatulaki katika kanisa. Mpenzi mtazamaji, ni siku kubwa, siku yenye na ambayo inaenda kushikanishwa harusi ya mwenzetu Ben na Zena, na kisha baadaye basi wataenda kusherehekea siku ya mkewe kuzaliwa. Kwa hivyo basi tukishamaliza maneno ya harusi, kumbuke kwamba kuna pia sherehe ya siku ya kuzaliwa ya bibi harusi ambaye ni Zena mkewe Benson. Mpenzi mtazamaji, leo basi maneno yanaenda kuwekwa halali kabisa, kila kitu kitaenda kuwa kabisa kabisa vizuri zaidi. Hapo basi tunaelekea kanisani, mahali penye ambapo harusi inaenda kushikanishwa vizuri zaidi. Watu waliweza kujitolea, watu waliweza kufika maridadi tena zaidi. Security iko tight kabisa ikiongozwa na Young. Hapo basi gari zote ndizo hizo zilizokuwa zimekuwa katika msafara wa harusi hiyo kutoka upande wa Ruai pale Zibali, maridadi zaidi. Bibi harusi, bwana harusi ndio huyo. Bwana harusi ako hapo basi moja kwa moja. Nataka uangalie jinsi ambavyo naweza kuelekezwa maridadi zaidi. Security ilikuwa vizuri zaidi ikiwa inaongozwa na Young kabisa. Pole pole tu. Gari ya bibi harusi ni hiyo. Bibi harusi gari yake ni hiyo.
Bwana harusi vile vile gari yake ni hiyo, moja kwa moja. Kumbuke kwamba basi watu walitoka maeneo mbalimbali. Kuna washosho walitoka Nyamira pale, wengine wakatoka Mombasa, wengine wakatoka Machakos. Kuna watu wametoka maeneo mbalimbali ili kukuja kuhakikisha kwamba Ben ameweza kupata cheti kamili cha kuingia katika kitengo cha watu wenye ambao wameweza kufanikishwa kufanya harusi bila kulipia ile pesa mingi yenye ambayo ulisikia kwamba huenda itakuwa zaidi ya 100,000. Ben alisema kwamba yeye hawezi ngoja hadi akaweze kulipa hiyo pesa mingi, wacha akaweze kumaliza mapema mapema kabla ya sheria hiyo kupitishwa, kwa vile sheria ni kama msumeno, ukata mbele na nyuma. Basi tumeweza kufika, gari ya bibi harusi ni hiyo, maridadi zaidi. Gari ya bibi harusi maridadi zaidi. Tumsubiri akaweze kutoka ndani ili akaweze kulakiwa na wamama, vile vile wanarika wenye ambao wameweza kurembeka zaidi yao, wanawakujia mdogo mdogo vizuri zaidi. Ndio wanawakujia mdogo mdogo, mpenzi mtazamaji, vizuri zaidi. Bibi harusi ako hapo, vile vile bwana harusi yuko hapo. Sasa tuwasubiri watoke ndani ya gari zao ili wakaweze kuingia moja kwa moja hadi kwa kanisa, mahali penye ambapo harusi hiyo inaenda kushikanishwa. Ukumbuke kwamba basi leo ni tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka ni wa 2023. Mpenzi mtazamaji, hao ni wanao mlaki bibi harusi mdogo mdogo hapo. Basi ni maridadi zaidi ya maridadi zaidi, mtazamaji, vizuri zaidi. Ilikuwa siku kubwa, watu
Ikashikanishwa na Mungu kati ya Hawa na Adamu, ikatakaswa na Mungu, ikawa mfano wa kuigwa. Ikashikanishwa na Mungu kati ya Hawa na Adamu, ikatakaswa na Mungu, ikawa mfano wa kuigwa. Asante Mungu kwa agizo la ndoa uliloanzisha Edeni, ukaamuru na
Tutulie, tutulie. Tunashukuru.
Umati wote.
Pastor, hakuna jambo.
Hakuna jambo, tuseme nini? Ben amesema yeye haoni jambo. Miaka 10 ile wamekaa, ameona she is the only ambaye anastahili atakuwa katika maisha yake yote. Zena, mpatie Benson, mpatie Zena. Zena, baada ya kuwa umekaa na Ben kwa miaka 10, unaona kweli kuna jambo lolote ama kuna jambo lolote inaweza kutenganisha na Ben?
Pasta, kuna.
Okay.
Na naomba pia kusikuwepo.
Amesema hakuna na naomba isikuweko. Tuseme nini? Na kwa hivyo, kwa sababu wameahidi hivyo, wacha nimpatie Ben sasa aweze kumpatia mpendwa wake ahadi yake ya maisha. Sasa anaenda kumpatia ahadi yake ya maisha, na ndiyo hiyo utasikia akimsomea. Ninaomba dada ukae nyuma ya huyu, ya kaa upande ya ule. Ya. Sasa mwangalie huko sasa. Unasoma unampatia ahadi yako, mpatie ahadi sasa.
I, Benson Masire, before God and in the presence of these witnesses, I take you, Zena Wangoi, for whom I have married for 10 years, I promise to live with you after God's holiness in the sacred estate of
Aha. Okay. Okay. Yes. Okay. But you know.
matrimony. I promise to love you.
Hebu muangalie kama utampenda.
I promise to love you. I promise to love you, to honor you, to cherish you in sickness, in health, in prosperity, all advanced and forsaking all others, keep only into you, so long as we live, both shall live.
Okay. Yes.
I give my promise to you, Zena.
Okay, wacha tuone akimpatia promise. Hallelujah. Amen. Amepatia ahadi yake. Hiyo ni promise kutoka kwa mpendwa wake Ben. Hebu nione Zena naye akimpatia mpendwa wake Benson ahadi yake. Shikia.
I, Zena Wangoi, before God and in the presence of these witnesses, I take you, Benson Masira, for whom I have been married for 10 years.
Amen.
I promise to live with you after God's ordinance in the sacred estate of matrimony. I promise to love, honor, and also cherish you in sickness and in health, in prosperity or adversity, and forsaking all others as I have been doing. Okay? Yes. And keep only unto you, so long as we both shall live.
Yes. Amen.
I give my promise to you, Ben.
Amen. Let me see Zena giving a promise to the his loved. Yeah. Naona. Yeah. Yeah. Aye. Asante kwa that's enough. I need those.
Ni harusi siku ya leo, bwana harusi, bibi harusi, kuunganishwa wawe mwili mmoja, si wawili tena, bali mwili mmoja. Ni harusi siku ya leo, bwana harusi, bibi harusi,
Wana cheti ya kuonyesha ya kwamba wameoana kirasmi katika kanisa letu la Chokaa Hillview, na kwa hivyo tuna familia inaitwa ya Mr. and Mrs. Masira. Watu wote waseme nini? Nitawaambia baada ya kuwaombea, nitaita wale wa Kendo Unit wakuje waweze kuwaonyesha vile wataendelea kukaa pamoja kama familia, wakiendelea kuwakisha taa yao vile wamekuwa wakiwakisha mbeleni. Na kwa hivyo watakuja kule. Tuombe kwanza. Baba Mwenyezi Mungu tupendaye, tuko mbele zako wakati huu. Tuna familia mpya ambayo ni ya Benson pamoja na mpendwa wake. Sasa wanapoanza maisha na vile wamekuwa wakiendelea wakati huo mwingine, naomba Bwana ukawabarikie, ukawa pamoja na wao, na zaidi vile wameapa mbele ya Mwenyezi Mungu, vile watasimama imara na kukutetea. Yesu, simama pamoja na wao, na zaidi neema yako iwafunike, na sisi kama kanisa uweze kutusaidia, tuweze kuwasaidia, tukae pamoja kama familia moja, na jina lako iweze kutukuzwa. Asante Bwana kwa sababu umesikia maombi yetu. Asante Bwana kwa sababu umetujibu, na ni katika jina Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu ama na kuamini. Nataka kuuliza Zena kwa sababu najua anajua kuweka vitu zake vizuri zote vile amekuwa akiweka, nafikiria amepata maarifa zaidi. Hebu tuonyeshe utakuwa unaweka vitu zako namna gani, kwa sababu hiyo ni kitu ya maana sana, certificate yako yenu ya marriage. Wacha tuone mahali anaweka vitu zake na anaendelea that is now. Kidogo vile wanawakisha ili wapiga picha waone. Sasa nini inaendelea?
Walikuwa wawili.
Microphone.
Walikuwa wawili na wameshakuwa mwili mmoja. Sasa tunaona wakienda kuunganika pamoja.
Haya.
Tunaona wanaendelea kuunganika.
Ndio hawa. Ndio hawa.
Wamekuwa kitu
Sasa kila mmoja alikuwa anahubiri peke yake, lakini sasa wameunganika pamoja.
Wamekuwa kitu kimoja.
Haya. Sasa vile unaona hiyo ni wamekuwa wakubwa sasa. Mbeleni mwangaza ilikuwa dogo, sasa imekuwa kubwa, itaendelea kuwa katika nyumba yao. Hata wewe ukija hapo utaona hiyo mwangaza, kwa sababu ni mwangaza mkubwa. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tuendelee kuwaombea hii mwangaza iendelee kuwaka kwao na kwa wengine mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Tuombe. Baba, mwangaza.
Masira walikuwa wawili. Walikuwa wawili. Tunaenda kuona wakishikana wakiwa na mwili mmoja.
Ya mbeleni kila mtu alikuwa anawakisha kando, yani mwangaza yake kwa Yesu alikuwa peke yake. Lakini sasa baada ya kuwa wamefanya maisha mapya, sasa wanataka kuunganika pamoja, wahubiri kabisa mwangaza katika nyumba yao. Haya.
Na msalimu hamjambo. Mnaitika ni kama mutaki kuitika ama namna gani? Wacha nichukue hii fursa kwa kumshukuru ndugu yangu kuchukua hii. This is a good step you have taken. Saa hii sasa mimi nimejua official na pia ni jirani yangu hapa, hata kama kuna wale watu wa nyumbani wametoka Bosiango, sisi ni majirani hapa. Ningefika hapa mapema asubuhi, lakini sababu ya shughuli hapa na pale singeweza kufika. Nimekimbia saa hii nikuje niwasalimie, pia nimletee zawadi. Hiyo mnasema namna gani? Before nimpatie zawadi, iko team ambaye team Chokaa. Mimi pia nitakuwa nakuja hii kanisa. Unajua sikuwa najua kitambo unakuja hii kanisa. So pia mimi nitakuwa nakuja, mtanikaribisha? Asante. Pia kuna ile timu imetoka nyumbani pale Bosiango, mahali huwa pia mimi nashiriki.
Si mnajua nilianza kushiriki Bosiango zote, South na Main, sababu mimi siwezi kuwa naenda kanisa moja, mimi naenda zote. Hii wiki moja, hii wiki ile ingine, kama hii wiki ingine nilikuwa hii South. So pia nyinyi ni washukuru wazazi wangu, marafiki zangu, watoto wangu wote wale wametoka nyumbani kwa kuja kumpongeza huyu ndugu yetu hii jambo amefanya. Pia mimi hivi karibuni naona sijapitia sana. Si ni kweli? Hata kama iko familia naona lazima tumuhakikishe kweli hii familia ni legit ama namna gani. Na before nikupatie, wacha nikupatie zawadi. Singeweza kufika kwa duka ninunue, lakini nimeona nikuletee zawadi ndugu yangu. Asante sana. Na pia nafikiri iko kanisa ile ambayo imetoka nyumbani, church, I think ni church choir ya nyumbani. Si muko pia nyinyi na viongozi wenyu? Muko na viongozi? Naomba mnipatie tu viongozi wenyu ama kiongozi wenyu mmoja. Najua ile safari si karibu, umekuja usiku, hata kama hamko niambia mimi nilikuwa najua. Na nyinyi pia niwapatie transport ya kurudi nyumbani ama niwanunulie lunch pale Narok, si ni kweli? Okay, Maurice. Hiyo simu yangu, nani, naomba unisaidie simu.
Huwezi enda kwa daddy. Eh? Huwezi enda kwa daddy. Eh? Hapana, usiende.
Time. Sawa sawa. Haya, asante. Sasa nafikiria mko sawa. Haya, baba na mama kwanza wa Ben kwanza, alafu baba ataingia. Haya, umeona baba na mama? Angalia picha. Haya, mzee, songa karibu na kijana wako kabisa. Benson, bibi wako ako nyuma, ako nyuma. Haya, wacha kushughulikia mzee, mzee ako na bibi yake. Haya, tuko tayari? Asante. Wacha baba. Haya, sasa mzee mnaweza enda. Hii ni ya baba. Tukimaliza tunaweza instrumental, mko tayari? Sasa watakuwa na baba, enda pande ile. Asante. Matron, mkuwe tayari kupanga hiyo squad wanapotoka. Haya, instrumental anza kuniwekea. Mko sawa? Baba, kijana, angalia picha, unaharibia baba. Asante. Ninangoja instrumental watoke nje kidogo tuweze kupanga hapa kwa reception. Haya, kama uko tuna haraka unaweza ona MC na zawadi yako kama una haraka, lakini ninaamini lazima msalimie bwana harusi na bi harusi. Ninaomba pastor awafuate Best couple.
Nilivyokuambia tukiwa katika eneo la Ruai, nitakuletea moja kwa moja wao wakiwa hapa. Mpenzi mtazamaji, hivi sasa wameshakuwa kitu kimoja, wamekuwa mwili mmoja. Ningependa wakaweze kuongea neno moja moja ili tukaweze kumaliza. Nianze na mama na wewe.
Mimi kama nilivyosema pale asubuhi, jina langu ni Zena Wangoi. Ninaendelea kumshukuru Benson kwa sababu kweli alifanya chaguo la kunichagua mimi. Namshukuru. Kila ambacho namuomba, sisi tuendelee kupendana kama kitambo. Tumetoka mbali. Bwana Afanika, sisi tumetoka mbali by the way. Tulianzana 207 nikiwa class 7, huyu akiwa ndiye anaenda kufanya form 4.
Hadi saa hizi.
Hapo hapo ilipopatikana haya, tulijulikana tuko na hayo maneno ya relationship, nikatolewa nikaenda Nyeri. Kwenda Nyeri, huyu jamaa alipomaliza kumbe alikuja akaanza kunifuatilia, akakuja Nairobi. So ile relationship yetu iliendelea. Nikimaliza form 4 immediately tukaamua tukafanya come we stay.
Je, wazazi ndio walikuwa walikutoa Kisii pale wakakupeleka Nyeri ama ni?
Hiyo Okay, pia okay, ndugu yangu, niko na ndugu yangu mkubwa. Wakati alisikia kuwa niko na mambo na relationship wakati huo nilipokuwa mdogo, alihofia labda sitasoma. Hiyo ikabidi wanihamishe wanilete Nyeri.
Bwana Ben, wakati huo alitoka pale Kisii akaenda Nyeri, juu ulikuwa umeanza kumpenda. Je, ulihisiaje kivyako?
Alipotoka Kisii kweli iliniwasa because nilikuwa nikisema ya kwamba mimi ni saa kwa nimepata. Even though she was young and I was nilikuwa nampenda sana kutoka wakati huo. Even now ndio naendelea kumpenda hadi saa hii, ndiposa nimechukua hii jukumu ya kumchukua yeye katika halali. So atazidi kuwa wangu mpaka mwisho wa maisha hii. Na Mungu naomba aweze kunisaidia na ili liweze kutendeka katika njia iliyo njema. So alipotoka na nikashukuru, na mimi nikaanza kufanya search kutafuta yeye. Na
Kwa hivyo haikukuwa kazi rahisi kwa wewe kumtafuta.
haikukuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi. Ni kitu ambaye unatafuta mtu na huna simu yake. But huenda na nikaanza kucommunicate na yeye vile Mungu alipanga.
Je, Zena, wewe wakati ambapo ulisikia Ben baada ya kukua kule Nyeri akiongea na wewe, ulifeel aje sasa?
So ni mipango ya Mungu.
Mimi I was very happy na nikasema kumbe hii kitu inaenda ikiendelea. Nikasema mapenzi ya Mungu acha yatendeke.
Na wakati huo ulikuwa katika darasa la ngapi? Kwa sababu mlianza ukiwa darasa la 7, ulipotoka alikutafuta ukiwa katika darasa la ngapi?
Sasa alinipata nikiwa form 3.
Yeye alikuwa amemaliza shule.
Yeye alikuwa amemaliza shule. Akakuja Nairobi akaanza kusaka kazi, vibarua hapa na pale, hapa na pale. 2012 nilipomaliza hiyo form 4, immediately hata kabla results zitoke, sisi tulikuja na tukaanza maisha come we stay. Yeah.
So kutoka hapo hadi saizi hadi mumeweza kufunga.
Hata leo nakukumbusha ya kwamba tunasherehekea miaka yetu miaka 10 ambayo iliyo imepita kwa ajili ya kuolewa.
Kutoka 2013.
Tulioa hiyo njia kutoka 2013 hadi wa leo 2023. It is 10 years now we are celebrating, and also I'm celebrating for her birthday.
My birthday.
She was born on 12/12.
I'm turning 30.
And now she's turning 30 years on this. So I'm really double blessings.
So ni double blessings.
Double blessings.
That we call it thrice,
So it is party after party after
Thrice, yeah.
thrice, eh? Because it's 3 times we are celebrating. So from now we are going to where we can celebrate for cutting our cake of birthday and 30 years in marriage. I think that's where we will talk more and you will see us more.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji wa Afanick TV, nitakuletea makala haya baada ya kutoka hapa. Mungu azidi kuwa nanyi.
Thank you.
Sasa tunaenda.
Baada ya harusi kushikanishwa, basi waliamua kuelekea moja kwa moja hadi eneo la kupigwa picha. Bibi harusi, bwana harusi na vile vile best couples wakiwa katika eneo hilo wakiwa wanapigwa picha maridadi tena zaidi. Wameanza maisha sasa halali kabisa kabisa. Mpenzi mtazamaji, picha waliweza kupigwa maridadi tena zaidi. Kumbuka kwamba basi leo ni siku ya Ben na Zena, jinsi ambavyo unavyowaona hapo, basi ilikuwa siku ya furaha zaidi, siku kubwa kwao, siku yenye ambayo watu wamekuwa wakingojea kwa hamu na gamu. Ilipotimia basi kila kitu kiliweza kuonekana kikienda vizuri vizuri tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, wana Afanick TV tuliweza kuwa katika eneo hilo tangia mwanzo hadi mwisho basi wa safari hiyo, jinsi ambavyo kila kitu kilivyoanza hadi tamati. Mpenzi mtazamaji, Zena weds Benson maridadi zaidi. Hizo ni picha za watu wenye ambao waliokuwa katika eneo hilo la watu waliokuwa wanapigwa picha. Mpenzi mtazamaji, ukumbuke kwamba basi leo ni tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2020.